Na sheria mpya zilizotiwa sahihi na Rais William Ruto zatoa fursa kwa Wakenya kufungwa jela kwa muda usiopita miaka 10 au kupigwa faini ya shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayechapisha au kuchangia kueneza maeneo yanayochochea raia kuharibu mali, kuvuruga amani ama kumvamia mtu yeyote. Serikali itakuwa na uwezo wa kuzima mitandao au tovuti zinazowapotosha raia. Vilevile, sheria hii pia itaelekezwa kwa wanaochapisha mafundisho ya kidini ya kupotosha umma. Sheria hii pia imeipa mahakama nguvu ya kuzima na kuondoa programu za simu ama tarakilishi zinazopatikana kuhusishwa kwa uchochezi. Kamati ya Kitaifa ya Kompyuta na Uratibu wa Mitandao ikipewa mamlaka ya kufuta mitandao hiyo. Sheria hii imeibua hisia kuhusu uwezekano wa serikali kukandamiza haki ya kidemokrasia na uhuru wa kuzungumza katika ilivyo kwenye katiba.
Your Excellency, the fourth bill to be placed before you, the Honorable Dawood, Your Excellency, is proposing to amend the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act, Your Excellency, so as to prohibit the use of electronic mediums to promote unlawful activities, including terrorism, religious extremism.
The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes.
The bill also provides that the court may additionally order the removal of such unlawful content, closure of or deactivation of the computer system, website, or digital device upon conviction of the